Wa 1926 katika kijiji cha Kibochi, kaunti ya Bungoma. Wazazi wake walikuwa ni Silimani Wabwile Omukembe na Rusaria Nakhumicha Omumiso. Alikuwa dada yake marehemu Edmond Makoha, Matangi Wesonga, marehemu Protas Wangila, marehemu Antonina Wekesa, na walio hai ni Priska Nabonya, Lena Naswa, Joseph Barasa, Cosmas Wanjala na wengineo. Education, elimu. Nyanya Regina alisoma na akahitimu katika elimu yake katika lugha ya Kiswahili, biashara na kilimo. Katika lugha ya Kiswahili nyanya alikuwa sawa, ndiposa umeona wajukuu wake wanatumia lugha ya Kiswahili, na amekuwa mkulima mkubwa na mfanyabiashara. Kubatizwa. Nyanya alibatizwa mnamo mwaka wa 1983 katika kanisa la Catholic Kibabii. Amekuwa mwaminifu katika kanisa lake la Katoliki hadi kifo chake. Ndoa. Regina Nangila alioleka mnamo mwaka wa 1946. Alipatana na marehemu Simon Waswa Omuchivino, na alikuwa na wake wenza Lois Waswa na Jane Waswa. Regina Nangila alibarikiwa na watoto wanane, akiwa wa kwanza ni marehemu Patrick Waswa, Christopher Waswa, Concepta Waswa, Martin Waswa, Metrin Waswa, Felistas Waswa, Justus Waswa na marehemu Irene Waswa. Masista, watoto wake wengine ni Bridget, Robert, Annette, Amos na wengineo. Ambao sisters in law ni Vincent Toili, Let Mukoa, marehemu Madaraka, marehemu Roda, Mwongula Toili, Mulongo Toili, Jeni Naliaka na Catherine Mukhwana. Marehemu Regina Nangila Waswa alibarikiwa na watoto sita, wajukuu ni 49, great great grandchildren 96, two great great grandchildren. Ameacha nyuma uzao ya watu 153. Nyanya Regina aliajiriwa kama mfanyabiashara katika soko la Kibochi na amekuwa tena mkulima mkubwa katika kijiji cha Kibochi. Amekuwa amepanda ndizi mingi sana, mboga na vitu zingine. Ugonjwa. Nyanya Regina alizaliwa buheri wa afya, hajawahi admitiwa katika hospitali ile yeyote. Imekuwa mwaka huu tarehe 31 Januari 2026, Regina aliadmitiwa katika hospitali kuu ya Bungoma, kisemekana ya kwamba ako na limonia na ugumu wa kupumua, akaweka kwa medication. Baadaye ugonjwa ulishindikana, akatolewa Bungoma, akapelekwa Life Care, akatibiwa, akarudishwa nyumbani. Baadaye tarehe 3 mwezi wa 3 2026, nyanya ndipo alikata roho saa 1 asubuhi. Wajukuu tulikuwa tunampenda sana nyanya yetu Regina, lakini Mungu akampenda zaidi. Tuko na furaha amefikisha miaka 100, tunasherekea life historia yake, na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mercy wa Regina na Mawa Maafu. Amen.